Ya leo ambapo wageni wetu katika studio ni kutoka kushoto kwangu Lucy Francis ambaye ni kutoka Tanzania Breast Cancer Foundation. Hii ni taasisi inayoshughulika na magonjwa ya kansa ya matiti. Vile vile tunaye Dr. Manase Frank ambaye ni mganga mkuu kituo cha kinga dhidi ya magonjwa sugu. Hii ni kutoka katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Kule mwisho kabisa tunaye Mama Sofia Ntomola, yeye ni mratibu huduma za afya ya jamii katika manispaa ya Ilala. Kwa pamoja nawakaribisha katika kipindi chetu.
Asante sana.
Mada ni kukumbushe tu ni kwamba je, Watanzania wanashirikishwa ipasavyo katika matamasha ya upimaji afya magonjwa sugu? Tuanzie labda hapa kushoto kwangu ambapo tupe muktasari tu wa hali ilivyo katika shughuli zenu katika Tanzania Breast Cancer Foundation.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tanzania Breast Cancer Foundation ni shirika ambalo limeundwa na kina mama ambao wamepitia matatizo ya saratani ya matiti, mmoja wapo ikiwa ni mimi, na shirika hili liliundwa mwaka 2008. Nia na madhumuni ya kuunda Tanzania Breast Cancer Foundation kwanza ni kufarijiana wenyewe kwa wenyewe, pili kupeana taarifa mbalimbali kwa wale ambao bado ambao kuepuka watu wasije wakafikia hatua ambayo sisi tumefika kutokana na hili tatizo la saratani, kwamba ukishapata saratani yawezekana wengine wakawa na imani potofu kwamba ni unaweza ukafa, lakini kama endapo utawahi mapema, basi unaweza ukapata tiba na ukaendelea na maisha. Na kitu kingine, huwa tunatembelea wagonjwa majumbani, wagonjwa mahospitalini ili kwenda kutoa ushauri nasaha. Alafu kuna mikutano ambayo inafanyika pale Tanzania Breast Cancer Foundation. Mikutano hii tunafanya kwa wanachama kwa sababu tuna idadi ya wanachama kama 300.
Mikutano yenyewe inafanyika lini?
Hii mikutano huwa inafanyika, yawezekana kuna mkutano wa mwaka, yawezekana kuna mkutano wa mwezi, au kama kuna tukio ambalo linaweza likatukutanisha sisi ambao ni wahanga. Kwa hiyo tunakutana na kupeana taarifa mbalimbali pale Tanzania Breast Cancer Foundation. Hata kusaidiana pia. Tukumbuke hili tatizo la kansa kwamba matibabu yake ni ghali sana. Kwa hiyo hii taasisi yetu inatuwezesha wakati mwingine kama wana fedha kidogo, huwa wanatuwezesha kwa wale ambao hawana uwezo wa kupata matibabu. Tanzania Breast Cancer Foundation inawasaidia ili kuweza kupata matibabu. Dozi za saratani kwa kweli ni ghali sana. Kwa hiyo serikali inatusaidia kwa wakati mwingine wanaweza wakawa hawana dawa na mtu anahitaji kuwekewa dawa, mfano chemotherapy. Sasa Tanzania Breast Cancer Foundation inakuwa na mchango kidogo ili kumsaidia mtu kumwezesha kupata dozi kama ni moja au ni mbili, wakati pia tunasubiri serikali kama itapata, basi mtu anaweza akasaidiwa.
Bila shaka ili kuweza kufanya jambo kama hilo mna uhusiano na wadau tofauti tofauti. Ni nani wafadhili wenu wakubwa?
Wafadhili wetu wakubwa sisi ni Foundation for Civil Society, ndio wafadhili wetu wakubwa ambao wanatusaidia, ambao wanatuwezesha, na wanajamii wa aina mbalimbali pamoja na madaktari pia tuko nao, serikali, wizara, wote tuko nao pamoja ili kuweza kutusaidia, kwa sababu sisi ni kina mama ambao tumejitoa na kuweza kujitangaza kwamba sisi ni wahanga. Kwa hiyo na wenyewe hawatuachi, tuko nao bega kwa bega ili tukuweza kuendesha taasisi yetu.
Dr. Manase, tunaona kwamba ule uelewa wa magonjwa hasa haya mengi ya kisasa yanayohusiana na kansa umekuwa ni mkubwa. Nini hasa kinacho, kwa maoni yako, kinachochangia zaidi katika kukua kwa magonjwa haya?
Asante. Ni kweli mtazamo wako na maono uliosema kwamba kukua kwa magonjwa sugu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi Takwimu zinaonyesha kwamba ongezeko ni kubwa sana. Labda kabla tu sijasema, ili mtazamaji wetu aweze kuelewa, tunaposema magonjwa sugu tofauti na magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa sugu ni magonjwa ambayo yanaingia taratibu mwilini na mtu anaweza akakaa miaka 5 hadi 10 bado hajagundua kwamba ana ule ugonjwa. Dalili zinakuja taratibu sana, lakini baada ya ule ugonjwa kukua na kusababisha dalili, basi yule mtu ndipo anapokwenda hospitalini, lakini unakuta ule ugonjwa umeshaathiri. Kwa hiyo saratani ni moja ya magonjwa yanayotengeneza magonjwa sugu. Kwa hiyo grupu lingine au kundi lingine la magonjwa yanayotengeneza magonjwa sugu ni magonjwa ya moyo ambayo yanajumuisha kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu pamoja na kiharusi. Kwa hiyo kwa ujumla haya tunayaita magonjwa sugu kwa sababu ni magonjwa ambayo yanapoingia mwilini yanakuwa yanakaa muda mrefu mwilini na madhara yake huwa yanakuwa ni ya muda mrefu. Sasa kukua kwa haya magonjwa mara nyingi kunasababishwa na vitu ambavyo vinayachochea. Sehemu kubwa ya vitu vinavyochochea ni tabia. Kwa hiyo tabia, mbadiliko wa tabia, jinsi watu wanavyokula, jinsi watu wanavyofanya kazi, jinsi watu wanavyopumzika, ndivyo vinavyochochea kukua kwa haya magonjwa. Kwa hiyo aina ya vinywaji na vyakula na vitu vingine vyote. Lakini pia ukilinganisha na miaka ya nyuma, miaka hii watu wengi wamehamia mijini. Kwa hiyo wamekuwa mijini tofauti na zamani vijijini. Muda mwingi unakuta mtu anatumia katika shughuli za mikono. Kwa hiyo unakuta mwili unakuwa katika hali fulani ya mazoezi muda wote. Lakini mijini muda mwingi watu wanatumia usafiri wa magari, ile tabia ya kutembea imekuwa ya chini sana. Lakini tu pamoja na hayo, mtu anapokuwa amerudi nyumbani, mara nyingi watu wanatumia muda mwingi zaidi wakiwa wanaangalia runinga au akiwa ametulia amekaa kwenye gari, kwenye kompyuta, muda mwingi wa ofisini. Kwa hiyo haya mambo yote hufanya mwili ushindwe kufanya ule mzunguko wa kuchoma vile vyakula ambavyo vinaingia mwilini. Kwa hiyo matokeo yake kunakuwa kuna mrundikano wa vitu ambavyo havitakiwi kukaa mwilini. Kwa hiyo vinapelekea kukua kwa haya magonjwa. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea sasa kuonekana kwa haya magonjwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na zamani tulikuwa tunasema magonjwa sugu, kwa mfano saratani, magonjwa ya moyo, ni magonjwa ambayo yalikuwa yanaonekana kwa watu wenye umri wa juu, kwa mfano kuanzia miaka 50, 55. Lakini sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma, magonjwa haya yanaonekana katika umri wa chini, kuanzia miaka 20, miaka 23 tunaona haya magonjwa. Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini kidogo mabadiliko ya ufahamu kuhusiana na magonjwa haya bado uko chini, na ndio maana ongezeko linaonekana kuwa kubwa sana katika nchi zetu za Tanzania na Afrika kwa ujumla ukilinganisha na nchi za Ulaya.
Haya magonjwa sugu kwa namna fulani unakuta kwa mijini inakuwa kidogo ni rahisi mtu kuweza kugundulika ana magonjwa ya sugu. Vijijini ambapo ndio kuna watu wengi ambao wanahitaji kupata hizi huduma za kuweza kuyatambua magonjwa haya mapema kabla kipindi hata cha hiyo miaka 5 uliyozungumzia, mnafanyaje ili kuwahamasisha kwamba ni muhimu watu kujua nani afya zao?
Ni kweli kabisa kwamba sehemu kubwa sana ya wahitaji wako maeneo ya vijijini. Ndio maana tunakuwa na matukio maalum kama haya, tunakuwa na vipindi maalum vya kuelimisha jamii kupitia vyombo vya habari, magazeti, runinga ili kuwafikia. Lakini pia kama tutakavyoeleza baadaye, tuna utaratibu kwa sababu Wizara ya Afya tayari ina mfumo mzuri sana wa kutoa huduma ya afya. Mfumo ambao umehakikisha kila mtu katika kijiji anakuwa anaweza akafikiwa na huduma ya afya kupitia mfumo wa hospitali zetu kuanzia